Number 2.
Na mwingine neno la maarifa.
Na mwingine,
Neno la maarifa.
the word of knowledge.
Neno la maarifa.
What is the word of knowledge?
Neno la maarifa ni nini?
Simply knowledge.
Kwa namna rahisi ni maarifa.
An ability to know things
Uwezo wa kujua vitu
that you only know.
ambavyo wewe tu unajua.
Nikija nikakwambia unaitwa fulani au nasikia jina fulani ukasema ndo jina langu.
When I come and tell you, you're called, I am hearing certain name.
That is the word of knowledge.
Hiyo ni neno la hekima.
Mwaka 1981 ulizaliwa. Ni kweli prophet, nilizaliwa mwaka huo.
1981 I was born. I was born in that year.
That is the word of knowledge.
Hiyo ni neno la maarifa.
Telling you information that is in your life.
Kukwambia taarifa ambayo iko maishani mwako, iko kwenye Biblia, it's not witchcraft.
Sio uchawi, it is in the Bible. Ambao sisi sasa hivi ndo tunaitwa prophecy, which is not true.
Of which now we call prophecy. Ambayo sio kweli.
That is not prophecy.
Huo sio unabii.
Prophecy ipo, utaisoma hapo, iko kitengo kingine kabisa.
Unabii is there. You will read it. That's another department.
The word of knowledge is telling you your present and your past.
Neno la maarifa ni kukwambia mambo yako ya sasa na yaliyopita.
Ndo word of knowledge.
Ndio neno la maarifa.
Yesu alikutana na mwanamke katika nini kile wanaita kisima.
Jesus met a woman in that well
Wangapi wanajua ile story? Akamuuliza, mume wako yuko wapi?
and asked the woman, where is your husband?
Mwanamke akasemaje?
And the woman said, I don't have a husband.
Sina mume. Akasema ni kweli, kwa sababu umekuwa na wanaume watano na huyu ulionaye sio wa kwako.
He said, it is true. Because you have 5 men and this one that you have is not yours.
That was not prophecy.
Huo ulikuwa sio nabii.
That was the word of knowledge.
Hiyo ilikuwa ni neno la maarifa.
Yesu akamwambia Nathaniel,
Jesus spoke to Nathaniel,
akasema wewe ni Mwisraeli kweli kweli.
you are a good Hebrew.
And Nathaniel akauliza, umejuaje Bwana?
And Nathaniel asked, how did you know?
Akamwambia, tangia upo chini ya ule mti nilikuona.
And he said, since when you were under the tree, I saw you.
That is the word of knowledge.
Hilo neno la maarifa.
Being able to know information, ndio maana inaitwa neno la maarifa.
Kuwa na uwezo wa kujua. That is why it's called the word of knowledge.
Information, picking information in your life.
Taarifa. Kuchukua taarifa maishani mwako ni ya kiroho,
It's spiritual. Na few people pick accurate information.
na watu wachache wanachukuaga au kupata taarifa sahihi.
So when somebody comes and says, I am a prophet, that is now he's picking up information.
Kwa mtu akija na akasema mimi ni nabii, anachukua taarifa kwamba mimi ni nabii.
Kwamba I'm a prophet. But when he says, in the year 2026,
Lakini akisema kwamba mwaka 2026
you will be ABCD doing this and that, that is prophecy.
utakuwa unafanya 1 2 3, huo ni unabii.
Prophecy is speaking the future before it happens.
Unabii ni kuongea yajayo kabla hayajatokea,
Telling you of things that are coming.
kukwambia mambo yatakayokuja.
That is prophecy.
Huo ni unabii.
Telling me kwamba nimetokea Kigoma, it is word of knowledge.
Kuniambia mimi that I come from Kigoma ni neno la maarifa.
It's true, man of God.
Ni kweli mtu wa Mungu.
Now the problem is this.
Sasa tatizo ni hili.
Tunapenda neno la maarifa
We love the word of knowledge kuliko unabii kwenye kizazi chetu.
more than prophecy in my generation. Mimi kuambia wewe about your life, you believe in Jesus.
Me telling you, maisha yako utamwamini Yesu.
Sana mtu anakuambia niambie shida zangu. You already know your problems. Tell me my problems. Number 3.
Mwingine imani katika roho yeye yule.
Faith is a gift.
Imani ni karama, karama ya rohoni.
Spiritual gift. Did you know?
Ulikuwa unajua hilo?
Imani. Faith.
Faith.
Just faith.
Imani tu.
How many people do you know have faith?
Watu wangapi unajua wana imani?
Faith is imagine faith is a spiritual gift.
Imani. Pata picha, imani ni karama ya roho.
Kuamini kwako katika jambo,
You believing in something ni karama ya roho.
it's a spiritual gift. It is in the eyes of God, you did not get that faith on your own.
Machoni pa Mungu ukuipata peke yako.
There is a spirit behind.
Kuna roho nyuma yake.
Imani
Faith.
iko. For example, ukimwamini mganga, iko roho ya kishirikina ambayo inafanya uamini katika mganga.
When you believe there is a spirit, a witchcraft spirit behind that makes you believe you are already.
Umeshakuwa mshirikina. So Ule ushirikina ndo unakusukuma kumwamini mganga. Ukiwa unamwamini mtu wa Mungu, it is the power of God.
When you believe a man of God, ni nguvu ya Mungu.
Sio, mnanielewa?
Yes.
Ukiwa unaamini kwamba ukichukua kitu cha mtu unaenda kufanikiwa, ni imani ya wanaitwa nini? Majambazi na wezi. Umeshakuwa mwizi.
You are already active.
You have a faith of a thief
Una imani ya mwizi.
ambaye anaamini atachomoka tu kwenye ile nyumba. This is not the day is dying. He believes that.
Hii sio siku ya mimi kufa.
Kwamba today I'm not dying.
Kwamba leo si vile.
The devil is a liar. Nitaingia humu, nitaiba na nitaondoka. That is faith, oh. But which faith? There is a spirit of darkness ambayo inamfanya aamini hivyo.
Lakini imani gani? Kuna roho ya giza that makes that person to believe that.
That's why people believe in the devil.
Ndio maana watu wanamwamini shetani.
They worship the devil.
Wanamwabudu shetani.
Meaning the satanic spirit
Inamaanisha roho ya ushetani is behind them.
iko nyuma yao. So every faith has a spirit behind.
Kwa kila imani ina roho nyuma yake.
Naamini nitafanikiwa, there is a prosperity spirit behind you.
I believe I'll be prosperous. Kuna roho ya mafanikio nyuma yako.
Uamini tu from nowhere.
You don't just believe from nowhere.
Hallelujah. So faith is a spiritual gift.
Kwa imani ni karama ya rohoni.
What do you believe?
Unaamini nini?
How do you believe?
Unaaminije?
How deeply is your belief?
Ni kwa kina kiasi gani imani yako ipo?
Ngeuke jirani yako.
Turn to your neighbor.
Mwambie, do you believe in Jesus?
Unaamini katika Yesu?
Hajakujibu, umeona? Amekuuliza tu ila hajakujibu. Do you believe in Jesus? Macho yako analeta wasiwasi. Number 4. So faith. Did you know faith was a spiritual gift?
Ulikuwa unajua kwamba imani ni karama ya rohoni?
So now imagine, minister, you have no prophecy, you have not, your dimension is faith.
Wewe kiwango chako ni imani.
Among all spiritual gifts, Mungu akakupa imani.
Kati ya karama zote za roho, God gave you faith.
So kuna karama zingine mpaka ni aibu kusema mbele za watu. What is your spiritual gift? Faith. Huh? Demonstrate faith.
Dhihirisha imani yako.
I believe that it's possible in the Lord with everything I do, anything I touch, I believe I'll prosper.
Inaamini chochote nitakachogusa naamini nitafanikiwa.
Demonstrate it.
Idhihirishe.
Touch something.
Gusa kitu.
Oh, kuna karama zingine ni ngumu hadi kuzidemonstrate. Imagine unasema ninaamini nitafanikiwa after 20 years. But somebody that has a gift of miracles can perform a miracle in front of you.
Lakini mtu ambaye ana karama muujiza anaweza kutenda muujiza mbele yako.
Somebody that has a gift of the word of knowledge can start telling you your details.
Mtu ambaye ana karama ya neno la maarifa anaweza akakwambia taarifa zako.
You have faith.
Wewe una imani.
But I prophesy.
Lakini natabiri.
The Bible says, unapompenda Mungu anafanya hivi.
Biblia inasema
Amesema chochote unachofanya bila imani ni dhambi.
that which you do without faith is a sin.
So faith, you cannot escape it.
Kwa imani huwezi ukaikwepa.
Your spiritual gift is faith.
Karama yako ya roho ni imani.
Turn to your neighbor, say, neighbor, faith, oh, it's enough for you.
Neighbor, faith inakutosha.
Amesemaje? Faith is enough. Without faith, Biblia imeanza pale juu inakwambia without faith you cannot say Jesus is Lord. Without faith you are not believing what I'm saying.
Bila imani hauamini ninachokisema.
So faith is important, but demonstrating it becomes a problem.
Kwa imani ni muhimu sana. Ila kudhihirisha inakuwa shida.
Because sometimes it takes 20 years
Kwa sababu wakati mwingine inachukua miaka 20.
for your faith to be proved kwamba ila huyu alisemaga miaka 20 iliyopita ujue.
Kwa imani yako kuthibitishwa. But this one said 20 years ago.
20 years, my friend. Men are acknowledging God in your life. So yule ambaye amepiga prophecy ameanza kuenjoy grace, prosperity 20 years ago. Next, tuendelee, minister of God.
Na mwingine karama ya kuponya katika roho yule mmoja.
The gift of healing. The gift of what?
Healing.
The gift of what?
Healing. Kwa karama ya uponyaji.
There are people in this world that are moving strongly
Kuna watu kwenye hii dunia ambao wanatembea kwa nguvu sana katika uponyaji.
in healing, not because they have prayed much, not because they have done anything, they have fasted.
Sio kwa sababu wameomba sana. Sio kwa sababu wamefanya chochote, sio kwa sababu wamefunga.
No, it's a gift. You see, a gift is something you are given for free.
Ni karama.
Nikikuletea mimi zawadi, a gift ni zawadi.
Karama, if I give
Gift.
It's a gift, zawadi.
Nikija sasa hivi nikasema chukua shati langu hili.
If I say, take my shirt.
Umefanya nini? What did you do about it? Si nimekupa.
Amna. Yes.
Did you ulinifuata nyumbani ukanisumbua? I come and I say chukua 3,000 hii hapa. It's a gift.
Ni zawadi.
You were not expecting.
Haukuwa unaitarajia.
So now when the good thing about spiritual gifts, when people are praying and fasting, you just do things because it's a gift.
Kitu kizuri kuhusu karama za roho, watu wakiwa wanafunga na kuomba, wao wanafanya tu vitu kwa sababu ni karama.
Yaani ni hivi, niende sehemu sasa hivi, alafu kuna watu wanahitaji 10,000.
If I go to a place right now and there are people who need 10,000 and I come from a place where I was given 10,000,
Alafu mimi nimetoka mahali ambapo nimepewa 10,000. So yule ambao ana uhitaji wa 10,000, hawa watu ambao wamemzingira watasema ngoja niende nikachukue ATM.
the one who is in need of 10,000, these people who are surrounding this one, they're saying, let me go and take.
Mwingine anasema ngoja niende nikaangalie kwenye kibubu. Mwingine anasema ngoja niende kazini kesho nitakutumia. Mimi I have it in my pocket, I just give you.
Nina mfukoni mwangu ninakupa tu.
So the good thing about spiritual gifts, effortlessly.
Kwa kitu kizuri kuhusu karama za roho, hautumii nguvu.
I don't know if there is witchcraft already in my church.
Sijui kama kuna uchawi tayari.
That is fine. Effortlessly, bila kutumia nguvu.
Nguvu.
Kwa sababu mimi mwenyewe sikutegemea.
Because I myself did not expect it.
Nikikupa zawadi
If I give you a gift,
alafu ukaanza kuihangaikia, labda ukaanza you're trying to sijui nikuelezeje, unajaribu kuwaonyesha watu kwamba una zawadi, hujiamini. Yaani mimi if I give you a gift, afu kila sehemu unaenda, umeona prophet kanipa saa.
kama nikikupa zawadi,
See? See? Hajakupa wewe, mimi look. This is what is happening in the church, in the body of Christ.
hiki ndicho kinachotokea kwenye kanisa, kwenye mwili wa Kristo.
Kikarama kidogo unatusumbua.
Just a little gift, you disturb us.
Kimoja tu.
Just one.
You want to measure. Protocol everywhere. Mtoto wangu nampa miwani where from, naambia from wale wanaweka suits na miwani only. Na radio call. The prophet is moving to the left, the left, the left, the left. It's like we're in the White House. Eh? It's deep. Niamini mimi. But when you know it's a gift,
Lakini ukijua ni karama.
mimi mwenyewe sijaihangaikia.
I did not work for this one.
Yaani mtu akija anaumiza kichwa, anaona kama you are some special person, mwambie mbona Mungu mimi go and ask God. I don't know. He just gave it to me.
Nenda kamuulize Mungu, alinipaga tu, ilitokea tu.
It happened. A gift.
Karama.
Hautakiwi kuwatesa watu na kitu ulichopewa bure.
You're not supposed to torture people with what you are given freely.
Mgeukie jirani yako. Mwambie hutakiwi kabisa kumlipisha mtu akati hiyo karama ya uponyaji ni ya bure.
Turn to your neighbor. You're not supposed to make people pay while the gift of healing is free.
Niombe Mungu akinigusa I'll give.
Pray for me. When God touch me, nitatoa.
Ila sio in order for me to pray.
Ili mimi niombe.
Jabaleko. Man of God. Read him this scripture. Mwambie sir, gift of healing. You did not sweat up for it.
Wewe
It came to you. So freely you are given, freely give.
ulipewa bure, bure utoe.
Mstari wa ngapi? I mean, the gift namba ngapi? Ya 5, ya 6.
Na mwingine matendo ya miujiza,
So miracles, the working of miracles.
kutenda miujiza.
So now they are these, these are practical gifts.
Ndio maana nimekwambia hizi ni karama ambazo zinafanyika kwa vitendo.
Working out of miracles.
Kutenda miujiza.
There is a gift called miracles.
Kuna karama inaitwa miujiza.
What is a miracle?
Muujiza ni nini?
Tomorrow, a time like this, you will be a millionaire.
Kesho muda kama huu utakuwa milionea.
Sir, how?
Mzee, kivipi?
I don't know.
Sijui.
Me,
Mimi sijui.
but whatsoever is hearing my voice
Lakini chochote kinachosikia sauti yangu kitaitikia.
shall respond. What did Jesus do?
Yesu alifanya nini?
Nakushukuru Mungu kwa kuwa kila siku unanisikia.
I thank you God for every day you hear me.
Amen.
Amen.
Kaweka chini kaambia anza kugawa mikate. Unatoa mkate mmoja, mitatu inatokea. Unatoa mitatu inatokea sita. What did he do?
Alifanya nini cha ajabu?
Special prayer?
Maombi fulani.
No. There are people Ukiwa nao karibu, kuna matukio fulani yanatokea maishani mwako.
Kuna watu When you are close to them, there are events that happen in your life.
Ghafla tu adui yako anaacha kazi ofisini.
Your enemy begin to leave their job.
That is a miracle.
Huo ni muujiza.
My friend, imagine yule dada ambaye jana nilikuwa nakwambia, the lady that I was telling you about yesterday, that is troubling me at work.
Rafiki yangu, yule dada nilikuwa nakwambia jana ambaye ananisumbua kazini, asubuhi ya leo aliacha kazi.
This morning, she resigned. Yeah.
Anasema, oh, that's how it happens.
Ndio inakuwaga hivyo. You see, miracles have no scientific explanation.
Miujiza haina maelezo ya kisayansi.
Ana maelezo?
Ya kisayansi.
If you try to understand a miracle, you are trying to understand God.
Ukijaribu kuelewa muujiza, unajaribu kumwelewa Mungu.
And it's difficult to understand God.
Na ni vigumu kumwelewa Mungu.
So a miracle is what? There was no way you can have a child.
Hakukuwa na namna unaweza kuwa na mtoto.
Suddenly you have a child.
Ghafla una mtoto.
There was no way
Hakukuwa namna
that you wake up from that bed.
kama utaamka kwenye hicho kitanda.
You came out of that bed. There was no way that that accident you would have survived.
Ukatoka kwenye hicho kitanda. Hakuna namna kama hiyo ajali ungeweza kutoka.
You survived. A miracle is what?
Muujiza ni nini?
There is no hope for tomorrow.
Hakuna tumaini kwa ajili ya kesho.
Suddenly, hope comes.
Ghafla tumaini linakuja.
It is something that happens in a situation of trouble.
Ni kitu ambacho kinatokea katika hali ya tabu.
Mtu kapewa kesi ya miaka 20 kwa mfano au 30.
A person is accused of a case of 30 years.
But through a miracle, hakai hata wiki moja ndani anatoka.
Lakini kupitia muujiza, they don't even stay for a week.
They say, tulikosea kesi.
They're out.
You know for sure ulikuwepo siku hiyo.
Wewe unajua kwa hakika you were there.
But they are confused. Suddenly there is confusion.
Ghafla kuna kuchanganyikiwa.
That is a miracle.
Ni muujiza huo.
When God fights for a man, a miracle takes place.
Mungu akimpigania mtu, muujiza unatokea.
When God takes over your life, miracles take place.
Mungu akitawala maisha yako, miujiza inatokea.
So after tonight, you can operate in a gift.
Kwa baada ya leo unaweza ukatembea kwenye karama.
Hii sio ya manabii na mitume. Sifundishi mambo ya manabii na mitume hapa.
I'm not teaching things for apostles and prophets.
I'm teaching of something the body of Christ can enjoy.
Nafundisha kitu ambacho mwili wa Kristo unaweza kukifurahia.
Everyone.
Kila mtu.
Minister, imesemaje pale mwanzo? Desire?
Spiritual gifts.
Kwa Kiswahili?
Takeni karama za roho.
How deeply do you want it?
Unaitaka kwa kina kiasi gani?
How do you get a spiritual gift, prophet?
Unapataje karama ya rohoni?
How deeply do you want it?
Unaitaka kwa kina kiasi gani? Na mwingine unabii.
Na mwingine?
Unabii.
Prophecy. Ndio nimekwambia foretelling. Kuongea yale Mungu anayoyasema yajayo.
Yeah.
Amen.
Amen.
So hiyo inaeleweka, si ndio? Tumalizie.
Na mwingine kupambanua roho.
Gift of one gift.
Karama moja.
Discernment of spirits.
Kupambanua roho.
What does that mean?
Inamaanisha nini?
Entering a place, and then suddenly your happiness goes away.
Unaingia mahali alafu ghafla furaha yako inaondoka.
Ulikuwa una furaha muda wote until you enter that place.
You are happy all the time mpaka ulipoingia mahali hapo,
Ukakumbuka shida zako.
and you remembered your problems.
Have you noticed kuna watu unakutana nao, when you just meet them, ukikaa nao dakika moja tu, you start remembering kodi, unaanza kukumbuka mtoto anahitaji ada.
When you sit with them 1 minute, unaanza kukumbuka kodi.
You start, it's yani you are piled up with, they have a spirit.
Wana roho.
The spirit comes to quench the joy of men.
Hiyo roho inakuja kuzimisha furaha ya watu.
So usipojua hivi vitu, you will be living a life hauna amani kila siku.
So when you don't know those things, utakuwa unaishi maisha. You don't have peace every day.
Unajiuliza ni kwa nini?
You ask yourself why.
It's only because nyumbani kwako kuna picha
Ni kwa sababu tu in your house there is a picture of a bird, lakini ile ndege ina pepo.
ya ndege, but that picture has a demon. Unaweza ukaondoka without clothes. Hey, demons here everywhere. Eh? Do you know how many things the devil is using against you?
Unajua ni vitu vingapi shetani anavitumia kukukamata?
Kukukamata? Even your phone.
Hata simu yako.
Discernment. When you are umekaa hivi,
When you're like this sitting, you hear somebody talking about something.
unamsikia mtu anaongelea kitu, then suddenly you understand kwamba hapa kuna ujumbe ambao unatokana na roho.
Alafu ghafla unaelewa that here there is a message that comes from a spirit.
There is a spiritual message here.
Kuna ujumbe wa kiroho hapa.
But hawa watu hawaelewi.
But these people, they don't understand.
That's why the Bible says wana macho lakini hawaoni, masikio lakini hawasikii.
Yeah. Lakini hawasikii.
When you have discernment, we are opening hayo macho na hayo masikio ya kiroho.
Ukiwa na kupambanua, tunafungua hayo macho na masikio ya kiroho.
So mtu unakaa naye hivi, you will know kwamba leo huyu anayeingia ndani, huyu mtoto wangu leo kakutana na pepo, amekuja na shetani nyumbani.
You sit with somebody, utajua kwamba today this one coming in, this child today has met a demon.
Yaani kuna katoto kanaingia nyumbani hivi, mama, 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 you look at your child, you see a demon.
There is a child that comes here in the house. Unamwangalia mtoto wako unaona pepo.
Sit down, bring holy water here.
Kaa chini. Leta hapa mafuta, maji.
Pa. Sasa wewe tena ndo unakabeba, unabeba joka hapo. Let me ask you something.
Ngoja nikuulize kitu.
Mtoto wako nini kinamzuia asiingiliwe na mapepo?
Your child, what blocks them not, demons not to enter her or him?
What makes you think mtoto wako hawezi kuingiliwa na mapepo na akaja nayo nyumbani, akaliacha, akaenda tena kesho shule akaokota lingine, akaja akaliacha leo? So now you have 16 demons in your house.
Kwa sasa una mapepo 16 nyumbani kwako.
Ambao wanaingia mlango ni nani?
The door is your child.
Mtoto wako wa miaka 5 4.
Your 5-year-old boy.
Ye hajui na wewe uko huelewi.
Okay. She doesn't know. And you also don't know.
Maisha yanakuwa magumu.
Life becomes hard.
Vitu vinayumba. Unatafutaga suluhisho ni nini? Suluhisho ni nini? Kuna storia moja nitakupa. Mama alikuwa akisali, akiingia kwenye maombi. When a woman, this woman, there was a woman, when she was entering prayer every evening, that is when the child anataka kucheza na mama yake.
Mwanamke, kulikuwa kuna mwanamke alipokuwa akiingia maombi kila siku, hapo ndipo mtoto wants to play with her mother.
Muda wote mtoto ametulia.
All the time the child is settled.
Mama akipiga goti, hata kama mtoto amelala anaamka, anataka kucheza na.
When she kneels, even if the child is asleep.
There was a demon in a child that did not want the mother to pray.
Kulikuwa kuna pepo kwenye yule mtoto ambaye alikuwa hataki yule mama aombe.
So mama alikuwa hajui.
So that mother did not know.
Kwa mtoto akija anasema, wow, mtoto wangu njoo tusali wote. Kumbe pale mtoto anapokuja ana quench the fire. Ndani ya dakika 2 mama anasema amen.
In 2 minutes, the mother says amen.
Akati aliplan kusali zaidi ya nusu saa. Mbona ulali mtoto wangu?
Why you not sleeping, man?
Lala basi, lala basi. Ngoja nikupe maziwa, ngoja ni You think you're doing something good.
Unadhani unafanya kitu kizuri.
Look at your neighbor, say neighbor.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, kupambanua roho.
Discerning spirits. Pambanua
Roho.